Mchezo wa jana labda alichukua mzigo sehemu fulani, si vitu kama hivyo, lakini ulikuwa unaona kuna makosa ya pande zote mbili yanajitokeza katika mchezo wa jana.
Lakini haiwezi kuzuia haya yanayozungumzwa.
Ndio, hayo yanazungumzwa sana, miaka yote yanazungumzwa na kuna wakati hata watu walishawahi kukamatwa, nakumbuka sio Manungu kule Turiani, watu sio wamepeleka mzigo na vitu kama hivyo, yanazungumzwa sana na wakati mwingine yanaonekana yanatakiwa yafanyiwe kazi.
Haiwezi kuzuia kabisa.
Lakini katika mchezo wa jana, tutazame mchezo wa jana na Jemedari Saidi, matukio yamekuwa ni mengi na mwenzetu hapa ametuma ujumbe, ametueleza pia katika upande wa waamuzi katika mchezo wa jana.
Kabisa.
Unaungana naye kwamba inawezekana waamuzi wa jana walikuwa na mzigo kwa namna walivyokuwa wanachezesha?
Mtu anaweza kusema jambo lolote, lakini kuthibitisha ni tabu kidogo.
Ni ngumu.
Kuthibitisha kwamba waamuzi walipewa mzigo ni tabu. Dhana ipo kwamba waamuzi wanapewa mzigo, lakini nani anaweza kuthibitisha kwamba waamuzi wanapewa mzigo?
Hamna.
Ni shida.
Hamna anaweza kuthibitisha.
Kwa huwezi kuwatuhumu watu kwenye jambo ambalo huwezi kulithibitisha. Kwa huwezi kulisema hivyo. Lakini makosa madogo madogo yalikuwa yapo kwenye mechi. Ni makosa ambayo yanaumiza.
Hiyo madogo madogo hiyo. Razaki ikashtuka. Yaani madogo madogo.
Yes, ni madogo madogo.
Madogo madogo.
Yeah, makosa madogo madogo tu. Kwa sababu una evaluate mechi nzima, au evaluate hayo matukio tu peke yake. Pamoja na hayo matukio mawili matatu yaliyotokea ambayo yanaweza kwangu mimi unaweza kuona ndio hili kosa la mwamuzi. Je, dakika 90 zote ilikuwaje? Ndipo unapopata ubora wa mwamuzi au kukosea, kwa sababu hawezi kuwa anakosea tu, mpira wenyewe ungekuwaje? Maana kwamba amepatia. Yes, tunamtegemea apatie tu, akikosea kidogo ndo tunazungumza, lakini pia wanapatia. Sawa. Kwa hiyo ninasema makosa madogo madogo kwa sababu inawezekana yana impact kubwa, si ndio? Tuanze kosa mimi moja moja. Kosa langu la kwanza, labda mpira ulitoka alafu ukapigwa ndani ukaja kusababisha bao. Hapa lina utata kidogo. Watu wanazungumzia issue ya advantage, issue advantage, issue ni nini na nini, sio? Lakini mpira ule uliotoka alafu ukaingizwa ndani ukaja kuchezwa na Afrika ikawa kona, si ndio? Kona ilikuwa bado ni faida kwa watu ambao waliutoa mpira. Kwa bado umiliki wa mpira ulirudi kwa watu ambao hawakupaswa kuwa na umiliki nao, kwa sababu mpira waliutoa. Ya Afrika waliutoa mpira nje, alafu ukachezwa ndani.
Walitoka.
Ulipochezwa ndani ukapigwa, ukagonga mchezaji wa Azam ukaenda nje, ikawa faida ya kwao wao.